Gilgil hoye! Gilgil hoye! Hapa ni one term. No mweomererie. Mnajua Kikuyu? Andoito Muriega. No mweomererie. Onaka kadhira kara. Mwaseo. Muko sawa? Harambee. Ebu Ruto na wauni wenzake wajue Wakenya wameamua hapa Gilgil na Kenya nzima. Kwanza wao watatimuliwa mamlakani kisheria. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Sababu niulize, sababu ni vuvuzela tafadhali. Sababu niulize kama bado mna nyumereria vile Mheshimiwa Eugene amesema, tulitoka kwa mazishi ya mke wake, one of our foremost nationalists JM Kariuki, na kufika hapa, yeye hata hakufikiwa na kuongea, maneno iliishia kwangu. Tukaona mawe na tukasema tunarudi. Tumerudi, hatujaribu. Tumerudi. Wangapi wanatukaribisha? Na tumerudi na sababu maalum. Sababu maalum, Kenya yetu iko hatarini. Iko hatarini kabisa. Na kwa hivyo ni wakati wa kujikomboa, kama vile dada yangu Martha anasema, mjipange, mjikomboe, tuungane, tujikomboe. Sisi wana Wiper, nikisema Wiper utanipatia komboa Kenya, kwa sababu lazima uamue kama uko tayari kukomboa nchi yako. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Nimesimama hapa kuunga mkono yale yote yamezungumzwa hapa. Aswa vuvuzela tafadhali. Vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Kuna jambo muhimu hapa. Sababu ya kukomboa nchi wakati umefika. Vile ndugu Muturi ameongea, JB Muturi. Yeye alikuwa Attorney General, wakili mkuu wa serikali ya Kenya. Mimi unakumbuka nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Ni sisi na Kibaki tulileta free primary and compulsory education, ile ambayo Ruto ameharibu. Anasema, nakubaliana na Riggy G, alisema ata Wakenya wataamua kulingana na rekodi ya kila kiongozi. Rekodi ya Ruto ndio hiyo, kuchukua vijana majenzi, kuwaua, kutoa amri vijana akifanya maandamano apigwe risasi. Hiyo ndio rekodi ya Ruto. Hiyo ndio rekodi ya Ruto, kusema wawekwe wengine ndani ya masubaru na kuzungusha wiki moja. Hata wakati huu kuna wazazi Kenya hii hawajui watoto wao wako wapi. Hiyo ndio record ya Bwana Ruto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe hoja hapa. Kama Ruto ataendelea kutumia polisi vibaya hapa, kwa mfano, ukiona mtu anatoa tear gas, wamepindua nia, badala ya polisi kutuingilia wanatuma mmoja wetu hapa, alafu wakati kama huu unalipua tear gas. Hakuna mwananchi wa kawaida ako na haki kubeba hiyo silaha ya kutoa machozi. Hiyo inamilikiwa tu na askari wetu wa polisi. Kwa hivyo mkiona tear gas ikitumika kwa umati kama huu, mjue huyo ni Ruto. Na hiyo ndiyo rekodi yake ya Ruto, kuwapiga wananchi tear gas. Hiyo ndiyo rekodi hiyo atajajiwa nayo.